Siku ya Jumamosi ya Novemba 4, 2017 katika uwanja wa Luminus Arena, Mbwana Samatta alikuwa uwanjani akitumikia Genk dhidi ya Lokeren. Kwa bahati mbaya, Mbwana Samatta hakufanikiwa kumaliza dakika zote 90 na kuishia dakika ya 40, na nafasi yake ikachukuliwa na Mgiriki Nikolaos Karelis. Hiyo ni baada ya kuumia goti. Baada ya Samatta kushindwa kumaliza game na kutolewa nje, jopo la madaktari wa Genk walimfanyia uchunguzi na kugundua kuwa atahitaji kufanyia upasuaji wa goti ambalo utamweka nje ya uwanja kwa wiki 6. Novemba 10, 2017 Mbwana Samatta alitangazwa kuwa amefanyiwa upasuaji na kumalizika salama. Hivyo alikuwa anaomba Watanzania na mashabiki wa soka muombee. Leo ilikuwa siku 5 zimepita toka afanyiwe upasuaji na tulikuwa tukimuona akitembelea magongo. Good news kufikie kuwa Samatta kwa sasa anaendelea vizuri na ameanza kutembea bila magongo. Ayo TV na millardayo.com zinamtakia kila la heri, apone haraka ili arudi uwanjani kuitumikia Genk na kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.